Kwenye maisha shule kuishi kuitwa student, huyu na yule lipatana kule. Walisema wengi elimu fungua maisha, lakini drive ni tasita yangu akili mtu basi na waza vitu na mu.
Nyinyi nendeni ofisini. Nampige magoti hapo na na nyinyi mko hapa kushangilia, si ndio? Wenzenu wanapigana. Nitoke tena ofisini kule kwa kelele zenu hapo. Mtajua kwa nini naitwa Teacher George.
Unajua mdogo wangu unajisahau.
Sawa vipi brother? Vipi nakuuliza habari za kusoma nyumbani itakuwaje?
Ah, kwa hiyo unaogopa haya?
Hapana, siogopi.
Sasa sikiza. Tulia hapa.
Kwa hiyo nyinyi ndio masumbua kila siku, si ndio? Kila siku kesi ni nyinyi. Kwa hiyo ina maana wale kule wasio wanafunzi.
Mwalimu George, wana nini hapa?
Hawa wanafunzi wanasumbua sana.
Ah, mwalimu. Mwongo.
Mimi ni mwongo? Mimi ni mwongo?
Mwongo mwalimu. Ona madamu.
Inukeni mwende.
Nimechoka, nimechoka na wanafunzi wako.
Inukeni mwende class.
Kwenye maisha shule kuishi kuitwa student, huyu na yule lipatana kule. Walisema wengi elimu fungua maisha, lakini drive ni tasita yangu akili mtu basi na waza vitu na moods. Walimu wanalalama eti ndo msumbufu, kwanza mi sipendi lawama, eti kunisema sana. Kwenye maisha shule kuishi kuitwa student, huyu na yule lipatana kule. Walisema wengi elimu fungua maisha, lakini drive ni tasita yangu akili mtu basi na waza vitu na moods.
Doni, tatizo nini? Mbona unaonekana uko sawa?
Mimi niko sawa.
Uko sawa kweli?
Niko sawa, wala usiwe na wasiwasi.
Basi sawa.
Unajua sipendi zile tabia zake yule mwalimu George.
Tabia gani hizo?
Zile tabia zake za kufunga vijicho wanafunzi darasani.
Pia mimi sikuzipenda zile tabia zake yule Mr. George. Kwanza ana tabia mbaya kweli yule Mr. George.
Kabisa, mimi hata haniudhi.
Pale darasani yule ana tabia mbaya. Wafungia wanafunzi vijicho. Mwanzo mwanafunzi wa kike yuwafungia kijicho yani yule Mr.
Kweli kabisa.
George.
Alafu ile mijihesabu yake unajua mimi wewe inanikera kweli.
Ah, ah.
Yaani anatupa jihesabu yani hata sijui la university lile.
Ah, yule Mr. George hata amenisinya mimi naweza piga transfer atoke hapa shule.
Ndio hivyo.
Ah, atoke aende shule nyingine huko.
Alafu yatuambia sisi turauka alafu yeye saa 8 yani.
Yasinywa kweli. Ah.
Ndio mwalimu mmoja arembua yule.
Kiasi mwanangu.
Sio.
Kumbe wanaume nao siku hizi wa mbea.
Ah, hivi una akili wewe? Uwezaje sengine na wanafunzi wenzangu na wakati mimi niko hapa mmoja wa kiume? Una akili wewe?
Sasa wewe naye mwanaume gume gume.
Hawa wanawake hawa. Yaani hata hawana subira yani. Wanasengenya wanafunzi hiyo nini? Ah.
Kwenye maisha shule kuishi kuitwa student, huyu na yule lipatana kule. Walisema wengi elimu fungua maisha, lakini drive ni tasita yangu akili mtu basi na waza vitu na moods. Walimu wanalalama eti ndo msumbufu, kwanza mi sipendi.
Oa, Sofia yuko wapi?
Sofia ameenda zake darasani.
Na wewe vipi uelekee?
Mimi naenda zangu dada.
Vijana, sasa hivi muda darasani na mbona uko hapa? Ama nyinyi ndio mnaofikiria hapa kwenda chuma shule?
Mwalimu, sasa unanitafutia kesi ama walimu wenzako wote wamepita hapa hawajaniona ila wewe na kimbelembele chako. Eh? Mwalimu. Peleka vikalio vyako mbwe.
Kwenye maisha shule kuishi kuitwa student, huyu na yule lipatana.
Mwalimu mwingine kutafutia watu shida tu hapa. Yaani umetoka huko. Nataka tuwavunje miguu walimu tupelekee huko magerezani wengine huko. Ah. Aende na tusheni zake za kijinga jinga huko. Lazimisha kusoma sisi.
Kwenye maisha shule kuishi kuitwa student, huyu na yule lipatana kule. Walisema wengi elimu fungua maisha, lakini drive ni tasita. Yangu feeling to pass na waza vitu na moves. Walimu wanalalama eti mza msumbufu. Kwanza mispeni lawama.
Mwalimu, mwalimu. Na tatizo?
Hapana, niko sawa.
Mbona kama uko sawa?
Niko sawa mwalimu, niko sijali.
Ah, time ya class.
Msichana kame.
Kame.
Mr. George, it's time for now.
Nakuja. Wa class.
We Pablo!
Mbona kama mwalimu hayuko sawa? Nini tatizo? Lakini
Good afternoon, class. It's time for mathematics now. Nani amekula? Hebu pita hapa mbele. Nataka usolve hii hapa hesabu, sawa? Nifanye ndio kichwa ngumu.
Paul has four types of many years. Sharon has shared P oranges.
Sijakuitia huko mimi. Nimekuitia hapa.
Utakoroga.
Ni wanafunzi hii, mtakuja kutoa roho siku moja. Alafu tueni madaftari yenu. Mshamaliza kazi yangu ya jana?
Ndio mwalimu.
Kazi yangu iko wapi? Hii ndio niliwapatia.
Wapi? Kitabu sicho. Kitabu cha maths.
Wako serious na masomo. Mna faili X.
Samahani, mwalimu, kiasi.
Sawa, nakuja. Tuendelee wakati mwingine.
Sawa mwalimu.
Sawa mwalimu. Naye huyo ile somo lake hisabati. Ngoja ni
Niambie madam.
Nimeletewa kesi, sijazipenda.
Kesi ipi tena hii?
Yahusiana na huyo mwanafunzi wako Hamza.
Nilijua tu. Kila kesi ni yeye. Haya, niambie kesi gani tena hii?
Hamza kaiba redio ya jirani yake.
Ah, kwa kweli mwanafunzi amenishinda. Afanye kesi hapa hata huko nje pia. Ah, kwa kweli mwanafunzi huyu haambiliki kabisa.
Lakini mwalimu, yule ni mtoto tu, anaweza kurekebishika.
Sio mtoto yule, juzi tayari kanitishia pale maisha. Sasa hii naona sasa kwenye anaelekea anataka roho yangu.
Basi mimi acha nichukue nafasi. Mimi nitamrekebisha.
Sawa, labda kwa wewe kwa sababu wewe ni mwalimu wa kike anaweza kuelewa, lakini mimi naachana naye kabisa.
Usijali mwalimu, atarekebishika Hamza.
Sawa, acha tuone matokeo yake.
Mwalimu, mwalimu Doni. Doni.
Fanya nini?
Twende.
Hamza, unajisikiaje ukitaja na sifa mbovu hapa shuleni, na sio shule tu, hata nyumbani? Naomba ubadilike.
Ah, mwalimu. Naona unapoteza wakati wako. Sasa hivi naona ni wakati wa kipindi chako. Mwende darasani.
Niatilie maanani mdogo wangu maneno yangu.
Okay, sawa. Vipi mwalimu? Hujaolewa wewe? Eh? Mtoto mzuri, kuja shule tunapigwa na jua, wanafunzi wanakuchokesha kuongea. Nini? Kuwa na mimi mwalimu. Eh? Mwalimu. Ah. Mwalimu. Mzuri mashallah. Mtoto mzuri. Kuwa na mimi mwalimu, achana na hao wengine kina Mr. George au nini hao. Kuwa na mimi. Oh. Mwalimu anajishepu nini? Mwendo wa ngamia. Ngamia matwiga. Mtoto mzuri yule. Kuwa na mimi wewe, acha maringo. Hii shule nitaichoma usije tena huko. Mbona Mr. George anakumezea mate sana. Hii shule nitaichoma yote ili iwe na nini.
Haya maisha shule kuishi kuitwa student. Huyu na yule nipata na kula. Walisema wengi elimu.
Sasa ni wakati wangu wa fasihi, lakini nimependelea tufanye kila mtu anakujua kipaji chake. Niki, njoo tuonyeshe uwezo.
Ni baada mwana dance.
Ah, sawa, wewe dance usijali.
Sasa vipi ile jibu langu?
Jibu gani hilo?
Si nilikwambia kwa mimi nakuhitaji, alafu leo mwanzo najisikia tu niko na wewe.
Ah, mimi naogopa.
Sasa ogopa nini? Ona, mimi kila kitu nakufanyia tu. Sawa, kwa leo basi, unajua pia niko na hamu na wewe sana. Nakuhitaji kwa kweli. Alafu hapa sio mahali sahihi hapo hivi. Utapata izionekane. So nataka tu niambie kama baadaye tutaweza kupita.
Ah, basi acha niende darasani.
Sawa, usinidanganye.
Sawa.
Ingia. Umetoka wapi sasa?
Natoka msalani.
Mwingine. Doni, tuonyeshe uwezo wako.
Habari zenu?
Nzuri.
Ah, mimi ni msanii. Sasa niambie. Kweli maisha sonwele kushika maukele mwili ndo najichokea, maana sioni kilele.
Tafadhali mwalimu, naomba kwenda msalani.
Aisha, si sasa hivi tu umeniomba dakika 5 nataka kuingia hivi. Hata sijaisha dakika 5. Sasa hivi nataka tena. Ah, endelea Doni.
Put your gift to.
Kilele kushika
Enjoy. Asante.
Una shida gani? Mimi nimekuona unatapika.
Hamna shida yoyote madam, ni homa tu.
Niambie ukweli.
Hamna lolote madam, mimi nasikia tu hivyo.
Vipi?
Hivyo tu, yaani siko normal.
Wewe na Mwalimu George na mahusiano gani?
Hamna lolote. Yaani
Yaani nini? Una nini?
Nina ujauzito wa Mr. George.
What?
Please mwalimu, naomba usimwambie mtu.
Stupid. Enuka ende class. Wanafunzi wengine jamani.
Jamaa, mimi namshuku Aisha.
Kwa nini? Ana nini?
Yule Aisha ana mimba. Mimi nimekuja kutoka chooni nikampata pale chini nje ameketi pale. Ghafla nikamwona ametapika. Zapata ana mimba yule Aisha.
Anayo.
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 Mr. George huyo, Mr. George.
Ile mimba
Kuna siku niliona ni Mr. George yule kuna watu wanaenda nyumbani, namuona Mr. George anampa pesa yule Aisha. Nikashangaa vipi? Basi Aisha ndio ni hiyo mimba serious.
Ah, yule Aisha ana mimba.
Mr. George
Ashafanya yake.
Sasa tutakuwaje hata wazazi wake wakijua?
Naona yule atenda chapa jamaa. Yule Mr. yule Aisha atachapa.
Du,
Mwanzo ndugu yake Hamza akijua. Na vile vile Hamza asikia hapa darasani.
Amekwisha mwalimu.
Waje uliwe.
Kwenye maisha shule kuishi kuitwa student, huyu na yule lipatana kule shule, walisema wengi elimu fungua maisha, lakini drive ni tasita Nyangwa feeling to pass na waza vitu na moods, walimu wanalalama ati Hamza msumbufu. Kwanza mi sipendi lawama, eti kunisema sana.
Oh. Shuleni hapa. Mateso matupu. Yaani sijui Belringa sijui anafanya kazi gani. Yaani lunch imefika. Yeye bado ameketi darasani sijui kama anapendeza kufundishwa ovyo ovyo yeye. Ah. Hata yani kera mimi ji shule lao jikengele taliba kaliuza scrap. Ina jezi na imeisha ya. Ni bado mimi kuhesabu malize shule sasa ni ya kazi gani? Hiyo hiyo. Piga hivyo hivyo. Nalo hivyo hivyo kwa foni kalipige bonga bonga la kiraka hapo alafu malizie malizie. Joto limezidi sana hapa shuleni ni joto. Ah. Wewe vipi? Hujafuata nini hapa? Umeacha mademu wenzako umenifuata mimi. Ha?
Kaka, kuna kitu nitaka nikwambie.
Nini? Asema kitu gani hicho? Una nini? Sema. Tuongea ama utaanza kujiumauma. Una nini?
Kaka, mimi nina ujauzito.
Ujauzito? Ujauzito? Una akili timamu kweli wewe? Eh? Ujauzito. Umeutoa wapi?
Najua si rahisi kumwelewa dada yako, ila ninaombi usije ukamdhuru baba mtoto.
Halo, nani mwenzangu?
Unapigiwa simu kutoka kituo cha kati cha polisi.
Kuna tatizo?
Tumeweza kupata mwili wa Mwalimu George katika ufuo wa bahari, na katika uchunguzi wetu tumeweza kupata mhusika kamili wa tukio. Hivi ninavyoongea yuko afisa wa polisi.
Hamjambo. Kuna mgeni wenu hapa.
Karibu mgeni.
Asante sana. Mimi naitwa Afande Ibra kutoka kituo cha kati. Samahani kwa kufika ghafla. Kuna mtu namtafuta na niko na picha yake hapo. Samahani kijana. Amka kijana. Kijana uko chini ya ulinzi. Unatuhumiwa na kesi ya mauaji.
Sijaua afande, nimeua nani mimi?
Wewe si wapumbavu.
Fungua afande, afande, oh. Afande, nini afande?